Nguo ĩtarĩ na maroro. Nĩkũmenyerera nguo, nĩkũmenyerera nguo, nĩkũmenyerera nguo yoiki. Mũhikania agĩũka akore ndĩharĩirie, akore nguo ĩtarĩ na maroro. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia nafasi ya kunena siku ya leo. Ni ujumbe wa kwanza mwaka huu, ni ujumbe wa ambao ni sijui nitaiweka namna gani, lakini nataka kusema ya kwamba ni wa kukukumbusha ya kwamba kuna mahali tumegojewa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakati Bishop alikuwa anatupatia ujumbe wa mwaka huu, aliongea kwamba Yakobo wakati aliona malaika wakipanda na wakishuka na akaweka mawe pia akamwagilia mafuta, alisema ya kwamba alisahau. Praise the name of the Lord. Na kutoka Mwanzo 28 mpaka Mwanzo 35, hapo ndio anaonekana Mungu mwenyewe akimkumbusha. Praise the name of the Lord. Kwa sababu alikuwa amefanya nini? Amesahau. Praise the name of the Lord. Nataka kuongea juu ya wokovu. Praise the name of the Lord. Angalia jirani yako, mwambie Mungu anataka tuokoke. Praise the name of the Lord. Wakati huu ninaongea hivyo, watu wamefika to an extent, wamegeuza injili ambayo inastahili kuwa ya wokovu ikawa ni gospel ya nini? Ya prosperity. Praise the name of the Lord. Watu wengi saa hii hata hawataki kusikia mambo ya wokovu, hawataki kusikia ya kwamba kuna mahali wanaenda. Wameshasahau ya kwamba sisi tumeitwa kwa sababu ya mahali tunaenda. Praise the name of the Lord. Tingiza jirani yako, mwambie usisahau kuna mahali unaenda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati Yakobo alikuwa anaweka nadhiri na hata akiomba, alisema, Bwana, ukinipeleka mahali ambapo sijui, praise the name of the Lord, unipe chakula na unipe mavazi na pia unilinde, unirudishe mahali hapa, wewe nitakuita Mungu wangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nitakuita Mungu wangu. Kwa nini amuite Mungu wake? Ni kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye amemlinda. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tingiza jirani yako, sikuvuka mwaka kwa sababu nilikula chakula mzuri. Mwambie sio kwa sababu I'm so healthy. Ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Praise the name of the Lord. Ako na sababu njema ya maisha yangu. Hallelujah. Kuna watu wanakula vizuri kuliko wewe na wamegonjeka. Hallelujah. Kuna watu wanakaa nyumba ambazo ziko na joto lakini bado ni wagonjwa. Hallelujah. Kuna watu kila chochote wanachokihitaji wako nacho, lakini ukweli ni kwamba hata wakiwa na hizo vitu zote, magonjwa bado yanapata njia kwa maisha yao. Praise the name of the Lord. Lakini sisi hatuko hivyo tulivyo kwa sababu ya mazingira, hatuko vile tulivyo kwa sababu sisi ni wazuri, ni kwa sababu ya neema, na Bwana ametuweka pale kwa sababu anajua kuna mahali tunaenda. Tingiza jirani yako, mwambie I have a destiny. Praise the name of the Lord. I have a destiny. Amen. Our destiny, destiny yetu sio kupata magari. Our destiny sio kupata urithi. Our destiny sio kuwa na mavazi mingi, sio kuwa na pesa nyingi, bali ni kukaa vyema na kumfanyia Bwana kazi ili tuwe na kitu tutakachoonyesha mbele zake Mungu. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako usisahau, kuna kazi yako itajaribiwa. Haleluya. Kazi yako itafanya nini? Na Yule ambaye anaona ni kana kwamba matendo ndiyo itakuwa inaangaliwa. Amen. Ai, hatuokoki kwa sababu ya matendo, ni kwa sababu ya neema. Amen. Haleluya. Tupigie ndugu yetu makofi mazuri. Anaitwa nani? Charles. Tumpigie wacha makofi. Kara unasema iko na nini? Na kikoro. Makofi iko na kikoro. Iko na nini? Iko na wivu. Ndugu yetu unaisema nini? Iko na wivu. Mpigie makofi, iko na roho safi. Mpigie ni makofi mazuri. Watu wengi ambao walilewa hawakuenda kesha. Halo. Lakini yeye aliamua kuja mahali hapa. Charles, Bwana akubariki sana. Your life will never be the same again. Umechagua siku njema ambayo ni mwanzo wa mwaka. Mwanzo wa mwaka, kitamaduni yetu tulikuwa tunasema ukifanya jambo mwanzo wa mwaka, mwaka huo wote utakuwa ukifanya hivyo. Ndugu yangu, utakuwa unakuja kanisa kila wakati, kila wakati, kwa sababu umekuja kanisa. Praise the name of the Lord. Tutakuwa tunakuombea hata kama hatutaki, tutasikia tu mwito wa kukuombea na wewe hautatoka nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yabadilike in Jesus name. Bwana anakupenda sana. Hallelujah. Hallelujah. Kwetu hapa, amen.
Na familia yangu irudi. Familia yangu irudi salama.
Kila kitu itakurudia katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Mungu wetu sio wa kijicho. Mungu wetu hana mapendeleo. Mungu wetu anatupenda zote. Haleluya. Na msifikirie ati kwa sababu ya wakati huo amepoteza yote. Ndugu yetu, hujapoteza. You can go back. Unaweza rudi na urudi na Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Usiogope, ingia katika nyumba ya Bwana na usiangalie watu. Bwana atakubariki. Nimesikia ukitamani tule tuswiti ulikuwa unakula Sunday school, utakula hata biscuit ziko hapa.
Bwana kaka hapo mbele.
Praise the name of the Lord. Sunday ukija uitishe biscuit na useme Reverend amesema upewe katika jina la Yesu Kristo. Ni vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Tingiza jirani yako, mwambie usisahau mahali ulikuwa unaenda. Wakati ulikokoka, uliokoka kwa machozi. Wakati ulikuwa unaona ni kama Mungu anarudi siku dakika hiyo ingine, lakini baada ya kukaa katika wokovu ukaona ni kama Mungu atakaa. Haleluya. Ukasahau na ukaanza mambo yako. In fact, mambo ya Mungu ikawa second, mambo yako ikawa kwanza. Bwana asifiwe. Tingiza jirani yako, mwambie usiwe kama wao. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Isaia chapter 2, Biblia inasema ya kwamba kujeni kwangu. Yesu Isaia alipewa ufunuo akasema ya kwamba kujeni kwangu hata kama dhambi zenu zimekuwa nyekundu kama damu, Bwana atazi osha zitakuwa nyeupe kama pamba. Praise the name of the Lord. Kujeni kwangu. Yesu anawaita. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hata siku ya leo Bwana anaitana, anatuita kwa sababu anataka tuwe weupe kama pembe, kama pamba. Praise the name of the Lord. Maana Bwana anatufikiria mambo mema. Amen. Siku ya leo, mwanzo wa mwaka huu, tukumbuke wokovu ambao tulikuwa tunaomba wakati hatukuwa tunachelewa kwa fellowship, wakati tulikuwa tunatangaza injili kila dakika. Ulikuwa unatamani kila mtu ajue ya kwamba wewe umeokoka. Ni nini liliendelea? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wokovu ule bishop alikuwa anasema ati alikuwa amesema hii Sunday kama sitajazwa mimi nitaondoka. Alikuwa na kiu. Praise the name of the Lord. Hello. Tingiza jirani yako mwambie kiu ilienda wapi? Njaa ilienda wapi? Oh my God, Mungu atusaidie ikaturudie tena. Hallelujah. Kama lazima tukonge wakati huu. Hallelujah.
Lazima hiyo kiu irudi. Praise the name of the Lord. Inua mkono wako wa kulia mbele zake, mwambie Bwana, Bwana, mwaka huu naomba kiu ya neno lako, naomba kiu ya kuomba, naomba kiu ya kujazwa na Roho katika jina la Yesu Kristo. Yaani asubuhi unaamka saa 11 ama saa 9 ya usiku kwa sababu ya kiu iliyo ndani. Amen. Bwana asifiwe. Watu wengi wamesahau hata kusoma Biblia. Watu wengi wamesahau hata kuomba. Maombi na siku ingine Bishop tulienda kukula. Yule kijana yangu Amaris akasimama akawaambia, nyamazeni, hamjaomba, lazima kwanza tuombe.
Tuombe.
Hiyo kitu ilinifurahisha sana. Praise the name of the Lord. Yaani alisikia kuna kitu kimefanya nini?
Kimemisi.
Kimekosa. Haleluya. Uliza huyo mwingine, wewe Roho anakukumbushanga kuomba ama siku hizi imekuwa mazoea hata haujui? Praise the name of the Lord. Bishop, unajua, hebu nikwambie, kuna watu wanaombea chakula kwa sababu umetembea kwao. Siku ile hauko. Oh my God.
Haya.
Yeah. Ati chakula inajua mahali pake.
Haya.
Bwana atusaidie. Haleluya. Naongea ukweli ama?
Na hujasema mtu.
Na sijasema mtu. Mimi sijaongea mambo ya mtu. Lakini hebu Bwana atupatie hiyo ki. Praise the name of the Lord. Biblia inaongea, ninataka kuhubiri neno ambalo watu wengi hawataki kulisoma. Watu wengi wanaogopa hili andiko ama hii kitabu. Na kuna mtu aliniuliza siku ingine, hii kitabu mtu akitaka kujua huwa anafanya namna gani? Nataka tusome katika kitabu cha Revelation chapter 9 starting from verse 3. Nikiongea mambo ya Revelation, watu wengi wanaanza kufikiria mambo ya farasi, mambo ya tarubeta, mambo ya si ndio Bishop?
Kuisha kwa ulimwengu.
Ulimwengu ukiisha. Na ukweli ninaongea mambo ya kuisha kwa ulimwengu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kama ulikuwa unaogopa, basi sina budi ya kukuambia kitu ingine. Endelea na kuogopa, maana ninaongea ujumbe ya kurudi kwa Bwana. Praise the name of the Lord. How terrible it will be. Praise the name of the Lord. Hakuna haja Bishop tuwaambie tutajenga manyumba. Hakuna haja niwaambie next this year utaendesha gari ili hali umesahau mahali unaenda. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tuko pamoja kweli? Mwaka huu mtanipenda nikiwa nahubiri ujumbe kama huu? Hallelujah. Bishop, tusomee Revelation chapter 9. In fact, kama unaweza anza 1 inaweza kuwa mzuri, lakini wajisomee nyumbani. Mimi ujumbe wangu umeanza mstari wa 3 mpaka mstari wa 6.
Haya. Ufunuo wa Yohana 9 mstari wa 3. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge waumapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe. Nao watatamani kufa, nao mauti itawakimbia. Na maumbo ya hawa nzige yalikuwa kama farasi aliyowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu.
Ni hivyo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Wakati Yohana alifunuliwa, Biblia ukisoma from verse 1 inasema, the fifth angel sounded his trumpet, and I saw a star that had fallen from the sky to the earth. The star was given the key to the shaft of the abyss. Praise the name of the Lord.
Amen.
Biblia inasema nini? Ya kwamba Yohana akaona malaika watano akipiga tarubeta. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Na akaona nyota zikianguka ulimwenguni na funguo. Kumbuka hii funguo, nani anaweka hii funguo? Ni nani anakaa na hii funguo?
Yes.
Ni Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni Yesu anakaa na nini? Na funguo. Lakini this time Biblia inasema ya kwamba the star was given the key to the shaft of the abyss. Abyss ni nini? Ni shimo ambalo halina mwisho. Hallelujah. Zingine zinaita shimo ambalo halina mwisho, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Hello.
Amen.
Ninaongea juu ya wokovu. Kwa nini hii mambo inafanyika? Ni kwa sababu Bwana anataka kukomboa watu wake. Praise the name of the Lord. Wakati ule kama wewe hautaonekana na mark ya wokovu, basi wewe ni uwe ni chakula cha hawa nzige. Praise the name of the Lord.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakatoka kwenye hila shimo ambalo halina mwisho. Na Biblia inasema ya nini? Yeyote atakayeingia kwenye hilo shimo hatawahi litoka. Hallelujah. Hapo mbele Biblia inasema yeyote atakayetupwa kwenye hilo shimo lisilo na mwisho hatawahi toka. Lakini mara hii Yohana anaona nzige zikitoka pale ni kama moshi, zikajaa ulimwengu wote. Ulimwengu ukakaa ni kama uko na moshi. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Moshi ikajaa kila mahali, lakini si moshi, ni nzige. Na hizi nzige Biblia inasema ni kama jeshi. Na hizi nzige zilikuwa na king, zilikuwa na kiongozi wao. Wakaambiwa ya kwamba wasiguze mmea wowote ambao uko green, wasiguze kitu chochote ambacho kiko hai, hadi waume wale watu ambao hawana alama ya Kristo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tingiza jirani yako, muulize, una alama ya wokovu wewe? Praise the name of the Lord.
Amen.
Do you have the mark, the seal of salvation?
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Walitoka, hawa ni nzige, na tunajua nzige wanakula mimea, lakini hawa walitoka wakiwa na amri. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh my God. Ninataka kuambia siku ya leo, tunawasihi tuingie kwa Bwana. Tunawasihi tukae ndani ya Bwana. Kuna wakati neema itaondoka. Wakati neema itaondoka, Biblia inasema ya kwamba watu watatafuta kifo, kifo kitakuwa kinawaondokea.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Wataumwa na wale nzige, lakini hawatakubaliwa wawaue. Itakuwa kazi ya nzige ni kuwauma wateseke. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Do you know what, Bishop?
Amen.
Siku ingine nilikuwa ninaangalia magonjwa ingine imeanza siku hizi, ni kama hizi nzige zimeachiliwa. Maana unapata mtu amepata kansa, hafi, lakini anateseka miaka kama 10, alafu baadaye anafanya nini?
Nakufa.
Halo?
Halo.
Sijui kama mnaona kama mimi.
Aha.
Unaona mtu amepata tumor, inaitwa tumor.
Yeah.
Magonjwa zingine fani fani. Ati hata kuna mwingine Bishop alikuwa ananiambia ati bone marrow imeisha.
Eh. Maro yenyewe.
But bone marrow unajua hebu niwaelezee vizuri. Hii ukikula kaboni ya miguu, si kuna kasupu mnavutanga hapo katikati ya nini, ya mifupa.
Eh. Eh.
Kuna watu saa hii magonjwa ati hiyo kitu inaisha.
Kiamuka miguu inasema.
It's funny diseases.
Maana hawana grease.
Na akipata hiyo ugonjwa hakufi, hafi, anateseka, anapata, yani anakula mali ya watu wote wa familia, alafu baada ya mali kuisha anafanya nini?
Hapo. Anakufa.
Halo, angalia jirani yako, muulize, wewe uko na alama ya wokovu wewe?
Oh.
Nzige wakija watakukula ama watakubaki, we utabaki. Maana Biblia inasema ya kwamba wametumwa sio kwa kila mtu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii ni kama rapture. Biblia inasema wawili watakuwa wanatembea, mmoja anyakuliwe, mmoja afanye nini?
Abaki.
Wengine watakuwa wamelala, mmoja anyakuliwe, mmoja afanye nini?
Abaki.
Auliza jirani yako kama tunaweza lala na wewe, do you think tunaenda pamoja ama wewe utabaki? Yeah. Praise the name of the Lord. Bishop, nakwambia kama rapture inaweza kuja hii Sunday, kuna watu watakuwa hapa wakitengeneza vyombo na ili hali watu wamesha.
Hapa. Enda.
Haja yetu sio service, haja yetu ni mahali tunaenda.
Amen.
Praise the name of the Lord. Sikiza jirani yako, mwambie service ni ya muhimu wakati huu tuko hapa, lakini cha muhimu ni mahali tunaenda. Praise the name of the Lord. Hey!
Niguo.
Bwana asifiwe. Mwambie hatujafika.
Fika
We are not yet.
bado.
Hallelujah. Mungu atupatie neema, lakini hata saa hii akija tuwe tayari kwenda.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wacha kukaa kama umefika. Angalia jirani yako muulize, wewe umefika ama bado?
Wewe umefika.
Praise the name of the Lord. Watu waliofika from January to January, maana tuseme is December, from January to January, chakula ni kubadilisha, mara ugali, mara githeri, mara muthokoi, yani chakula yote, hakuna siku anaweza funga. Na bishop akiwaambia wafunge anaona ni kama anateswa. Ambia jirani yako ni kwa sababu wewe ni wa hapa.
Sababu wewe
Ukiona chakula yani nikose kula ni konde. Do you know what?
nichekwe.
Ama nichekwe. Hebu niwaambie wapendwa, hata wale watu unaona wakinona sio kwa sababu wanakula.
Hakuna.
Hallelujah. Wengine wanakula sana lakini hawafanyi nini?
Hawanoni. Bas, opposite.
Hello?
Amen.
Inua mkono wako, sema asanti Yesu.
Asante Yesu.
Bwana nisaidie mwaka huu.
Nisaidie mwaka huu.
Kila dakika niwe ninakumbuka kuna mahali ninaenda.
Kila dakika. Kumbuka kuna mahali.
Nisiwahi nikafanya nini? Nikasahau. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Wamama, nirudi kwenu kidogo, mniruhusu. Amen.
Amen.
Kuoleka sio kufika.
Bado.
Kuoleka ni hapa duniani. Kuna mahali tunafanya nini?
Naenda.
Wakati haukuwa umeoa, haukuwa umeoleka, ulikuwa unaomba na kufunga, ulikuwa unajua katoroni na kila mahali kuna. Ulipopata Bwana, story ikafanya nini?
Kabadilika.
Saa hii no wonder hata mwili ilinenepa. Wakati huo ulikuwa
Slim.
mimi siongei na mtu, hata kuna mtu nimeambia, nimesema. Haleluya.
Amen.
Lakini hebu tuangalie vizuri. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hello. Kuna mahali tunafanya nini?
Hello. Naenda.
Hebu tingiza jirani yako, mwambie kuna mahali tunaenda.
Kuna mahali tunaenda.
Wacha oh my God. Wacha kugoja Bwana akukumbushe. Let me tell you one thing. Ukiwa umeambiwa, ukipewa instruction usifuate, Bwana atakupa neema na utaendelea vizuri. Lakini usipo follow the instruction, Mungu akona njia zake za kukurudisha kwa njia. And I'm telling you, siko sawa. Siku seo.
Tiko sio.
Siku endelea kujua Kikamba.
Tiko sio.
Aya, thank you Jesus. Hiyo nimeshika nani atalia mama Karo, nimejua.
Sawa.
Eh? Naendelea vizuri eh? Eh.
Tiko sio.
Siku seo. Why? Ni kwa sababu lazima tuangalie mahali tunaenda. Paulo akasema.
Katika kitabu cha Philippians, mkimbizi anakimbia akiangalia line kalorigi. Praise the name of the Lord. Yani anakimbia hata haangalii wale wako kando. Kaja ni mahali ataguza nini?
Kamba.
Kwani hamjui? Anakimbia akitazama nini?
Mwisho kamba. God.
Eh? Biblia inasema ya kwamba anayepigana, anaye compete ni athletics, anayeshindana ana kanuni zake. Ushindi sio kushinda tu, lazima kuwe na nini? Kanuni. Praise the name of the Lord. Lazima kuwe na nini? Na kanuni. You have to follow the instruction. Sio kukimbia ovyo ovyo. Unatoka laini yako unaenda ile, unaenda hii ingine. Lazima ufuate laini. Hebu tingiza jirani yako mwambie fuata laini wewe.
Fuata laini.
Wewe wacha kwenda kila laini. Mwambie fuata ili upate zawadi.
Laini yako.
Amen.
Amen.
We have a prize imewekwa mbele yetu. Tuko na taji limewekwa mbele zetu.
Amen.
Wapendwa, lazima tujue kuna mahali tunaenda.
Amen.
Sisi si wa hapa duniani. Kuna mahali tunaenda. Wakaro.
Mama Rose.
Mama Rose. Mama Rose. Kuna mahali tunaenda. Mateso, imagine umelala usiku mzima haujalala na kile ulikuwa unatafuta usikipate. Ole wako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lazima tufuatilie kile tunatafuta, na kile tunatafuta ni uzima wa milele na milele. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna taji tumewekewa mahali. Hebu shika mkono aliye kando yako, mwambie simama, simama, mshike mkono. Na mimi napendaga kuongea na watu wakiwa mwambie simama, simama. Mshike mkono hivyo. Unajua kwa nini nasema tushikane mikono? Make sure you have a neighbor. Usikae peke yako. Hallelujah. Amen. That is good. Kwa nini nasema tusimame? Ni kwa sababu nimeona watu wengine wameanza kuomba wakati ninahubiri. Sio vizuri. Ninafikiria ati ulikuomba unaomba na ni kuota unaota. Sio vyema. Praise the name of the Lord. Lakini ukisimama ukiwa umeshika mtu mkono, hauwezi ukalala. Na yule mwingine atashika mkono usianguke. Praise the name of the Lord. Kuna mahali tunaye? Kuna mahali tunangoje?
Exactly.
Wokovu is a must.
Yes.
Mwambie ya kwamba we have to follow the instructions.
We have to follow the instructions.
Yaani lazima tufuate kanuni.
Amen.
Na kanuni ni Biblia. Praise the name of the Lord. Kama hausomagi neno la Mungu, weka bidii sasa.
Basi.
Tingiza jirani yako, muulize unasoma mara ngapi kwa siku. Hallelujah. Hey, Bishop, niongee?
Ongea.
Niendelee?
Tuendelee.
Teacher.
Tuendelee.
TikTok unaingia mara ngapi kwa siku?
Basi.
Biblia unaisoma mara ngapi?
Hallelujah to that.
Mama Rose unacheka ni kama ni wewe unajua. Si wewe ninaongelelea, lakini naongea ukweli. Kuna watu wanaingia TikTok na Facebook mara 20 kwa siku.
Bado. Basi.
Lakini Biblia anaichukua asubuhi, hata anaanza kuuliza Biblia yangu iko wapi?
Oi.
Sunday.
Exactly. Na wengine hawana.
Hata hawana. Sikia.
Hallelujah.
Charity. You, mtu nina I challenge you. Kuna kitu moja Bishop, mimi napendanga na ninawaambia hapa. Mniruhusu niwaambie. Niwaambie.
Tuambie.
Niwaambie. Mwaka huu usinunue nguo ingine kama hujanunua Biblia.
Basi.
Kama lazima tuone December, make sure umenunua Biblia.
Biblia.
How can, ninauliza kusema kweli, unaweza soma neno la Mungu namna gani na huna Biblia? How?
Swali gumu.
Do you know what? Hata wale wako na Biblia hawataki kusoma.
Soma.
Na wengine wamedanganywa na mafundisho potofu.
Mafundisho potofu ni gani? Ati ukitaka kulala soma Biblia. Hatusomi Biblia tulale, hapana. Tunasoma Biblia tujue vile Mungu anatuambia. Yaani ni kama lullaby. Yaani ukisoma Biblia hata hutajua ukilala.
Bas.
Hiyo Bishop, umewahi kitu kama hiyo?
Ai.
Mama, usifikirie ati mimi tu ndio ninakaa kishagi yangu. Mimi vitu zingine tu ni mimi zinapatikana kwangu. Ticha, hujaisikia kitu kama hiyo? Umeisikia? Ati akitaka kulala na ndio wakati anasoma?
Biblia.
Do you think anasoma ajue mapenzi ya Bwana ama anasoma alale? Kwa hivyo hata haelewi kile anafanya nini? Atingiza jirani yako, mwambie kuna mahali tunaenda. Na instruction imefichwa katika
Biblia.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ketini chini. Mimi ninahubiriki nikipeana hadithi. Niwapatie hadithi.
Eh, eh,
Niwapatie hadithi. Ai. Kesha, wakati wa kesha ni wa hadithi kweli?
eh, eh.
Niwapatie hadithi. Sikia hili. Mzee mmoja alikuwa maskini sana. Lakini alikuwa na gold, saa ya gold. Na alikuwa na watoto 7. Saa akagonjeka. Wakati aliona kabisa hata make atakufa, akashindwa hii saa yake ya dhahabu ataipatia nani? Akasema kile nitafanya, nitachukua hii saa yangu ya dhahabu niifiche ndani ya Biblia, yule atakayekuwa akiisoma huyo ndiye ataipata. So akaficha vitu hizi zingine, kuna watu wa zawadi nyingi, lakini mmoja hiyo ya saa ya dhahabu akaiweka katikati ya Biblia na akaenda akakufa. Nikwambie, hawa watoto wake waliteseka, kila mtu akienda kutafuta akaona ni Biblia, hakuna mtu alikuwa anashughulika na hiyo Biblia. Wakakaa, wengine walikufa kama hawajaguza hiyo Biblia. Lakini mmoja alikuwa ni msomaji wa Biblia na alikuwa anaenda kanisa. Sasa siku moja akapewa verse kama vile nimewaambia msome. Tusome wapi? Tusome wapi? Revelation what?
Chapter 9.
Chapter 9. Nikawaambia huko mbele sijawasomea, hata huku nyuma nimesoma 3 to 6. Huko kwingine mtaenda kusoma. Praise the name of the Lord. So alipoambiwa hivyo, yeye akakimbia nyumbani, na alikuwa maskini sana. Alipokimbia nyumbani akaenda kwa ile Biblia ili atafute mahali aliyoambiwa na bishop wake. Alipofungua Biblia, hata kabla hajaona Revelation 9 starting from verse 1, aliona saa ya nini? Ya dhahabu. Maisha yake ikabadilika. Praise the name of the Lord. I want to tell you, dig your gold in the Bible. Find your gold in the Bible. Pata dhahabu yako katika Biblia. Wapendwa, hata wakati umekasirika na watoto wako, hata wakati umekasirishwa na neighbor, hata wakati umekasirishwa na customers, because hata customers wanakasirisha. Hello? Ama ni mimi tu napatana na wao? Hello?
Hello.
Unaweza kasirishwa hata na your brother, unaweza kasirishwa na your sister, unaweza kasirishwa na baba yako, unaweza kasirishwa na mama yako. Get your peace in the Bible.
Amen.
Hallelujah. Chukua Biblia yako, tafuta maneno ambayo Bwana anaongea juu ya amani, na wakati utakuwa unaitafuta amani utaipata katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tusisahau mahali Bwana ametuita ni mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Katika safari hii tutabarikiwa na magari. Katika safari hii tutabarikiwa na manyumba. Katika safari hii tutabarikiwa na mavazi. Katika safari hii tutaoa na tuoleke. Haleluya.
Amen.
Lakini our aim sio hayo yote. Our great destiny is to get to heaven.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wangapi mpaka sasa wanasikia wangetaka kuendelea? Biblia inatuambia ya kwamba wakati hawa nzige waliachiliwa, Biblia inasema hawakula miti, hawakula majani, walikuwa wanatafuta yeyote ambaye hana alama ya wokovu. Na Biblia inasema wakikuuma, ulikuwa unaumwa 24 hours, ni kama scorpion. Scorpion ikikuuma Monday saa 2 itaacha kuuma Tuesday saa ngapi?
Mbili.
Kwa hivyo nzige wa kwanza akikuuma saa 1 na mwingine akuume saa 7, mwingine akuume saa 10, wewe utakaa na hiyo maumivu mpaka. Na Biblia inasema ya kwamba kifo kikaondolewa ndani yake, maana neema imeondolewa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana atusaidie wakati huu wa neema, tutafute Mungu. Wakati huu wa neema tupate kile tunachokihitaji. Praise the name of the Lord. Na ni kumtafuta Mungu. Amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Sijui nitumie lugha gani, sijui nitumie wimbo, sijui nitumie maneno gani, lakini ombi langu ni ya kwamba mkesha wa leo wa 1st January 2026 tukumbuke ya kwamba kuna our destiny is to get to heaven. Hata kama tutafika kwa magoti, hata kama tutafika pale hatuna chochote, lakini aim yetu ni ya kwamba we'll make sure that we'll get there.
Amen.
Daudi akasema hata kama nitakuwa mlangoni, lakini nisiwahi kosa. Amen.
Amen.
Tingiza jirani yako mwambie usiwahi kosa.
Kosa.
Hata kama mambo itakuwa mazuri namna gani, hata kama mateso itakuwa namna gani, hata kama shida zitakuwa namna gani, our aim is to get to heaven. Praise the name of the Lord. Wakati huu ninataka kuambia Bwana anawapenda, Bwana anawafikiria mema. Msitamani mambo ya dunia, msijaribu kuangalia huko nyuma. Tazama Kristo aliye mfano wa yule nyoka wa shaba, na ukimtazama utapata pona. Praise the name of the Lord. Magonjwa yanayo pata watu wa dunia haitakupata. Praise the name of the Lord. Ukitembea pamoja na Yesu. Bwana wabariki sana na watende mema. May God bless you. Father, I bless you. Father, I lift up your name. Neno ulilonipatia Bwana nimelifikisha kama vile ilivyo mapenzi yako. Naomba Bwana ukalifuata neno lako Bwana likakurudie likiwa limefanya kama vile mapenzi yako yalivyo. Na kushukuru maana yeye ni Bwana. Tukianza mwaka huu Bwana, tupe neema ya kutafuta neno lako, tupe neema ya kusoma neno lako, tupe neema ya kuomba, tupe neema ya kufast. Mfalme hata Jehova, kuja kwa fellowship na mambo yale yanatusaidia ili tukakujue vyema. Tupatie hiyo bidii. Jehova, tunataka kila wakati kukumbuka ya kwamba kuna mahali tunaenda. Twakushukuru maana Bwana Roho wako Mtakatifu atakuwa anatukumbusha. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Amen.
May God bless you.
Amen.
Amen. Karibu sana.